Iko duka zingine kwe? Mkristo gani anaweza leo? Sunday tu peke yake. Saa hiyo Pastor Kimani ako katikati ya anointing. I see the power of God coming. I see the power. Simu inakuja tu, alo alo. Tulikuwa tunahitaji sukuma. Na hata sasa hivi. Tena Wakristo kwa kuja sasa hivi huyo anakimbia. Ninasema ukweli ama uongo? Watu lazima wajitolee kwa Mungu. Hiyo ndio kazi sisi tulikuwa tunafanya. Tunajitolea, wazazi wanajitolea. Nimepigwa mama nikiwa mtu mkubwa karibu kuoa. Ati saa ya kuswali na mimi, okay, I don't know what I thought. Mimi nakuaga very strict na prayer. But that time pesa ilikuwa si ya kutoroka. Walikuwa wanataka vitu mingi sana. And I thought I am doing my father favor. Nimeuza madola, nilikuwa na hesabu za Marekani ndio huko kwetu tunatumia, za Somalia haina thamani. Vitu imepandishwa juu ya lori. Baba ametutandika bwana. Mpaka nimekimbia kwa mama. Naambia mama ndo alikuwa rafiki yangu wa karibu. Mama, huyu baba hata aniheshimu. Mimi imam mzima, sheikh mzima, ananipiga. Ananiuza kwa sababu gani? Angalia mimi nimemsaidia tu. Nimeuza duka yake wakati wa swala. Wakati wa swala ndio nikimbie niende kuswali. Mama ametoa kiatu bwana. Ingine mama, unauza duka yetu wakati wa unatuletea najisi. Kwenda fungua yako, hapana tia najisi yetu. Mama hiyo anasema kwenda fungua yako. Wapi watu kama hao? Wapi watu kama hao? Watu ambao wanaweza kujitolea kwa sababu ya Mungu, watoe biashara yao kwa sababu ya Mungu. Mimi nawaambia tu, unajua Mungu amenituma hapa kusema. Amenituma tu kusema. Na hiyo ndio mimi nitafanya mpaka kesho jioni. Na ile yeye anaelekeza mimi kusisitiza, ndio nasisitiza. Sisi tumependa mambo mengine kushinda hata Mungu. Hata Mungu hatupendi hivyo. Hatupendi. Tunaweza kujitolea. Saa hii ambia watu kesha kuja, hawawezi. Hao hao wote weka wao kwa komiti ya harusi. Dada fulani anaolewa na ndugu fulani, weka wao kwa komiti. Kila wakati utawakuta wamefunga duka, wako kwa komiti ya mkutano ya harusi. 20 sijui how many hours wanapanga ile usiku ya Friday, wote wamekesha, wanapanga harusi, maua ikuwe sawa sawa. Lakini ambia wao kuna revival, they are very busy, hawawezi kuja. Si mimi nimeona, nimefanya hapa kwenu harusi, mtu akuji kanisa, lakini weka yeye kwa komiti ya harusi. Harusi tu atajitolea mpaka mtapenda, lakini kwa Mungu hawezi kujitolea. Mungu anataka tufike pahali sisi tunajisahau sisi wenyewe, tunaweka yeye first. Nilikuwa naambia bibi yangu, mimi na wewe lazima tuheshimiane. Unajua mimi niko na sherehe yangu, tuheshimiane, tupendane. Mimi napenda yeye sana, ananisaidia. Hata yeye ndo anafanya mimi niishi huku. Bwana asifiwe sana. Tunatembea na wewe, lakini ujue mimi na wewe ni jirani. Niuza ni kwa sababu gani? Naambia tunasindikizana kwenda mbinguni. Na siku ile utaanza kutembea polepole, si speed yangu, ujue mimi nitaanza kukuacha. Na naambia tu yeye ukweli in advance. Ikifika wakati wa Mungu hakuna bibi na bwana, nafsi nafsi. Kila mtu na nafsi yake. Tukienda nyumbani, darling, honey, sweetie, permende, chips, kila kitu. Lakini tukifika kwa Bwana, wacha mimi niabudu na wewe waabudu. Hakuna Mr. and Mrs. Adam, iko Adam Haj na Najma. Tukifika, kwa sababu siku ile sisi tunatajwa, hatutatajwa ati Adam Haj and your family kujeni hapa, ati tukuje tukiwa tumeshikana mbele. Kila mtu nafsi yake. Kwanza Waarabu anasema vizuri, yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Siku hiyo mtu atatoroka bibi yake. Wewe ndio umefanya nikaenda kuzimu, wewe ndio nimefanya. Mtoto atatoroka baba yake, watu watatorokana. Unafikiri kabla Mungu hajatokea ile registration, tukiwa kwa ile kiwanja, sisi ni wananchi bwana, tutalaumiana. Wewe ndio umesababisha mama. Baba anasema ni wewe umesababisha. Utawahi kuniambia habari za Yesu Kristo. Mama, si nilikwambia niende kesho, umekataa. Hata dadi aje atokee na registration, tutakuwa tumelaumiana vya kutosha. Lakini haina haja wewe na laumu mtu uko juu. Wewe fanya kazi ya wokovu yako. Fanyia kazi wokovu yako. Si ndio Paulo anasema hii yako ni very special. Lazima utatesekea, lazima utapata shida, lazima utapata. Fanyia kazi wokovu yako. Nasikia Mungu anasema tu hii. Hapana dharau wokovu yako. Hapana chukulia for granted. Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, lazima matendo yenu yashinda ile ya Wafarisayo.
Lazima matoleo yetu ya wokovu ishinde ya dini zingine zote. Mimi na compete na wao. Wakiomba 5 times, mimi naomba 10 times. Sikubali wanishinde. Siku ile wanafungaga 30 days, mimi nafunga 10 days before, tukuje tufunge na wao 30 days, nifunge 10 days after. Siwezi kubali wanishinde. Wanishindie wapi? Lazima kila wakati waniweke on toes. Wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi niko Jesus, you are my father, you are my God, you are everlasting father. Ninajua kama ni dhuhuri dakika 4 wataenda 15 minutes, mimi naenda 30 minutes. Kila siku you have to be on top of them, not below. Sasa wewe umeamka asubuhi ukiwa unayaona Mungu tu, yani hii kitu inaitwa neema ni tofauti. Ni neema ya Mungu inatusaidia. Lazima sisi watu wa Mungu, kwanza nyinyi wako freedom, tujitolee kwa sababu ya Mungu. Hapana kaa nyuma, hapana kaa backbench. Jitolee kama vile wale wengine wanajitolea, kama wale wanajitolea jamani. Kwa sababu gani sisi hapana weza kujitolea? Kama wao wanaomba 5 days, 5 times a day. Kanisa leo inaomba 2 times, morning glory na lunch hour. Sio ukweli? Wachana na ile nyingine ya uoga, si niliwaambia mtu anaombea chakula kwa sababu anafikiri chakula kuna sumu. Anafunika gari na damu ya Yesu akijua itapata accident. Baba anafunika hii dereva na damu ya Yesu, na dereva anavuta sigara. Wewe unafikiri damu ya Yesu ni drug? Unapaka tu kila pahali tu. Ile wewe unaona unapaka tu. Ninapaka nyumba yangu damu ya Yesu, ninapaka roof damu ya Yesu, haya yote ninapaka damu ya Yesu. Kwa sababu najua usiku kama wewe bado omba, shetani atakufukuza. Lakini mimi naongoja watu ambao wanajua kutafuta Mungu mpaka ikifika saa ya kulala hata hawastuki, wanaambia dadi, nimekutumikia saa, sasa imefika saa ya kulala, pea mimi usingizi. Kwa sababu pale wamefika na Mungu, Mungu anawaita mboni ya macho yake. Hawezi kubali wao kuguswa, kwa sababu hao watu 24/7 wanatafuta uso ya Mungu. Wakiwa kwa duka, mama anatafuta uso ya Mungu. Rakabadabarabushiri. Anauza akiwa katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, yaani upendo wa Mungu. Na wacha mimi nikwambie, it is better you lose the whole world na ubaki na Yesu Kristo peke yake. Kama hatafanya ukufie tu pale kwa nyumba ya manyasi, it is better wewe unakufa kwa nyumba ya manyasi na uende heaven. It is better wewe unatembea mguu chuma uende heaven. It is better wewe usiolewe na uende heaven. It is better. Think about Jesus. Leo mimi kama nakaa hivi naongea na Pastor William, mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. So I watch my words. Mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. Na it is good also to think that. Saa ile wewe nakaa kwa biashara yako, hapa kando iko Yesu amekaa. Anaangalia tafadhali. Hapana fanya yeye analia. Hapana. Ile kitu kidogo kidogo ile kidogo kidogo isifanye wewe unafanya Yesu analia. Mimi hapana taka kuaibisha Yesu. Mimi nataka nijitolee ile uwezo Mungu ananipea. Na kila siku mimi naomba Mungu anipee nguvu ya kuresist kila sauti ambayo hapana toka kwake, ya kuresist kila maneno ambayo hapana toka kwake, ya kufanya macho yangu ifungike, hapana weza kuona vitu ambayo si ya Yesu. Wacha mimi watu hata wakitaka waniite mshamba, si watu wanaita watu mshamba, ile mtu ajui chochote, sawa tu. Wacha waseme huyu hapendi maendeleo, sawa sawa. Kama Yesu hapana maendeleo, hii ingine mimi sijui kama ni maendeleo. Kama Yesu wenyewe hapana maendeleo, hii ingine hapana maendeleo. It is better for you to stay in the presence of God. Ukae hapo, uvumilie hapo, ukingojea Bwana, kuliko wewe naenda nje na rudi. Let me tell you something. Hakuna mtu shetani anaambia yeye a backslide. Ni yeye mwenyewe anafanya uamuzi ku backslide. Kwa hiyo mimi nakuja kuambia wewe, fanya bidii, hapana backslide. Hapana. Fanya bidii, kaza mwili yako. Hata kama unaweza chapa hii mwili yako, chapa. Ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, chapa, ambia wewe nyamaza, mimi hapana wa hiyo mtu. Kataa. Jislap saa ingine, tandika ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, kwa sababu hii box hii nataka kupeleka sisi pahali mbaya kila wakati. Mimi nasema hii, heaven is worth dying for.
Heaven is worth dying for. Fanya vile wewe unaweza kufanya, lakini ingia pale ndani. Jitolee vile unaweza kujitolea, lakini ingia pale ndani. Jikakamue vile unaweza kujikakamua. Hii kitu ingine sisi tunasema inaitwa baraka, na hii makaratasi iko na namba Mungu amepea sisi. It is us, it belongs for us. In fact, haifai kukaa mbele yetu. Biblia inasema signs and wonders shall, inafaa kukaa kwa mgongo, hapana mbele. Mungu peke yake akae mbele. Hii baraka ingine ikae kwa mgongo. Hata usione watu wasikie tu, huyu dada siku hizi amenunua gari, huyu dada, lakini wewe hapana. Wewe focus yako iko kwa Mungu, iko kwa Yesu, iko kwa Roho Mtakatifu. Mbingu inatafuta mtu ambaye anaweza kupenda yeye jioni ya leo. Roho Mtakatifu ako hapa. Watu wengi wanangojea waponywe, watu wengi wanangojea wabarikiwe, watu wengi wanangojea miujiza, but who can love Jesus this?